Wewe ni mwaminifu Baba, ninakutukuza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante, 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 asante. Amen. Mungu awabariki sana. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema hii. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema hii. Asante kwa wewe ambaye unatutizama kupitia Facebook Live. Unaweza ukaungana nasi katika kufuatilia ibada hii kwa kucomment kinachoendelea, na Mungu naamini atakubariki. Tumeona ni vizuri tuungane na watu wengine ambao wanatufuatilia wako nje ili waweze kupata ibada moja kwa moja kinachoendelea. Mungu akubariki sana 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 sana. Ujumbe wetu ambao Mungu ameruhusu siku ya leo ni tusimame kwenye zamu yetu, au simama kwenye zamu yako. Zamu ni nini? Zamu ni lile jukumu au ule wajibu au ile nafasi ambayo inakuwa kwa ajili ya mtu. Yaani ni nafasi ambayo inakuwa imekusudiwa kwa ajili ya mtu, au nafasi ambayo inatakiwa mtu fulani asimame. Kwa hiyo ile nafasi, ukisimama kwenye nafasi yako unakuwa umesimama kwenye zamu yako. Sasa utawezeje kusimama kwenye zamu wakati hujui majukumu yako? Utawezeje kusimama kwenye zamu yako wakati hujui majukumu yako? Kwa hiyo zamu inakwenda na majukumu, na majukumu yanakwenda na kuwajibika katika hayo majukumu. Kwa hiyo tunahitaji siku ya leo Bwana aweze kutufungua tufahamu sawa sawa na tujue namna gani ya kusimama kwenye zamu yetu. Ninaomba wasomaji wa Biblia tufungue Biblia zetu. Nifungulie kitabu cha Habakuki 2 na mstari wa kwanza. Naomba tafadhali, kama mtu hana Biblia, kuna Biblia nyingine iko hapa, nyingine iko hapa. Tafadhali aliyepata Habakuki tafadhali asome Habakuki 2 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia nyingine iko hapa. Habakuki sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Habakuki sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Kitabu cha Habakuki kinasumbua, kuanzia mstari wa kwanza. Amen. Kuna mwingine? Amen.
Sura ya ngapi?
Sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amina.
Mimi nitasimama katika zamu yangu
Taratibu. Mimi nitasimama katika zamu yangu
juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia
juu ya mnara. Aha. Nitaangalia ili nione atakaloniambia
na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika.
na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu.
Bwana akanijibu
Bwana akanijibu akasema,
akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana
iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana
katika vibao, ili
katika vibao,
aisomaye apate kuisoma kama maji.
ili aisomaye apate kusoma kama maji. Ishi hapo. Huyu Bwana anasema Habakuki ya kwamba atasimama kwenye zamu yake kama kinara katika mnara, ili aweze kusemezana na Bwana kwa habari ya kulalamika kwake. Na wewe huenda kuna majukumu ambayo inatakiwa usimame, lakini shetani wakati mwingine anasimame katika zamu yako. Habakuki anasema ya kwamba atasimama katika zamu yake. Nimekuambia zamu ni majukumu, zamu ni nafasi. Huenda kuna nafasi ambayo Bwana ameachia katika maisha yako, lakini haujasimama vema au haujakuwepo kwenye nafasi. Kuna watu Mungu amewapa nafasi, Kuna watu Mungu amewapa nafasi, lakini nafasi zao zimekaliwa na watu wengine. Lakini nafasi zao zimekaliwa na watu wengine. Lakini Habakuki anasema yeye atasimama katika zamu yake. Na mimi nasema katika jina la Yesu, nafasi yako utakaa mwenyewe, hata kama mwingine, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Tunasema kwa jina la Yesu, maana yake zamu ya mtu utakaposimama na Mungu akiwa upande wako katika hiyo zamu, lazima uone matunda ya hicho ambacho umekisimamia. Nimekuambia zamu ni nafasi, zamu ni majukumu ambayo Bwana amekupa. Kuna watu wengine wako mahali hapa, lakini wameshindwa kusimama kwenye zamu zao. Watu wengine wako mahali hapa, lakini wameshindwa kusimama kwenye zamu zao. Na wengine hawajui zamu zao ni zipi. Wengine hawajui zamu zao ni nini. Kwa hiyo kwa sababu hajui zamu yake ni nini, anasimama katika position ambayo sio ya kwake. Kuna mtu unakuta Mungu ameweka roho ya uombaji kwake, lakini shetani anamsimamisha katika zamu ambayo sio ya kwake. Kuna mtu mwingine Mungu ameweka roho ya unabii au ya uimbaji au ya uchungaji, lakini shetani anachokifanya anakusimamisha katika zamu ambayo sio ya kwako. Nasema kwa jina la Yesu, zamu zetu tutasimama wenyewe kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Nasema zamu zetu tutasimama wenyewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana yake Bwana akiwa upande wetu huwaga anaachiaga karama na vipawa. Nami nasema kwa jina la Yesu, huenda kuna kipawa kipo ndani yako, lakini shetani anachokifanya ni kukuzungusha zungusha usisimame kwenye zamu yako, ni kuzungusha zungusha usisimame kwenye huduma yako. Kama wewe ni mwombaji, kama wewe ni mwimbaji, shetani alitaka aibe zamu yako au nafasi yako. Nasema kwa jina la Yesu, ninakurejesha mahali hapo, urudi kwenye zamu nafasi yako. Na ninasema kwa damu ya Yesu, mimi nitasimama kwenye zamu yangu. Maana yake ukisimama kwenye zamu yako, hapo ndipo ambapo Bwana anaachiaga baraka. Kuna mtu mwingine anaweza kaja kanisani, yeye huduma yake ni kufagia tu, akasema Bwana, ninahitaji hii nafasi, iwe ndio nafasi yangu, iwe ndio zamu yangu. Na akija hapa akakuta pajafagiliwa vizuri au akajakuta kajakaa vizuri, moyoni mwake kunaugua, na akifanya kile kitu anakuta anabarikiwa. Hata nikwambie, mtu ukisimama kwenye zamu yako ndiko ambako zinatokaga baraka. Mtu yeyote ambaye hajakaa kwenye position yake hawezi kupata baraka au hawezi kuona Mungu akimuinua. Hata nikwambie, kama wewe ni mwombaji alafu umesimama kwenye zamu ambayo sio ya kwako, lazima ukienda vitani upigwe, kwa sababu Bwana hayuko upande wako, haujasimama kwenye zamu yako. Na ninasema kwa jina la Yesu Kristo, wewe simama kwenye zamu yako.
Amen.
Simama kwenye zamu yako.
Amen.
Simama kwenye zamu yako. Tunaona hata mahali pa nje, kama mwanamke hajasimama kwenye zamu yake, unakuta mwanaume ana hamu ya kurudi nyumbani. Kama mwanamke anasimama kwenye zamu yake, unakuta hata mwanaume afurahii au ni raha ya kukaa nyumbani. Lakini mama, ukikaa kwenye zamu yako, utaona vile ambavyo wageni wanakuja, baraka zinakuja, mume anawahi kurudi nyumbani. Hata wewe ukisimama kwenye zamu yako katika Kristo, utaona baraka zinakufuata. Maana yake mtu akisimama kwenye zamu, ndipo ambapo mambo ya kimungu huwaga yanamiminikaka pale, kama vile wanadamu ambao hatupendi mtu hajasimama kwenye zamu yake. Ayayaya, hata Mungu wa mbinguni ni hivyo hivyo, hapendi mtu ambaye hajasimama kwenye zamu yake, kwa jina la Yesu. Sikia, ni kama vile ambavyo ukiwa una uhakika ukienda nyumbani chakula kipo, ile nguvu unayotoka nayo kuwahi nyumbani kukifuata chakula. Lakini kama nyumbani unajua mpishi hakuna, hakuna mtu yote ambaye amesimama kwenye zamu yake, utasema bora nitafute mahali pengine nile. Lakini watu wakisimama kwenye zamu zao, watu wakisimama kwenye zamu zao, utaona mabadiliko makubwa. Utaona mabadiliko makubwa. Biblia yangu inaniambia katika hicho hicho kitabu cha Habakuki, inasema ya kwamba iandike wazi ili Soma aisome kama maji. Njozi yako ni nini? Njozi yako iko wazi, unaishi kwenye ile njozi, umesimama kwenye ile njozi. Huenda kuna mambo Mungu alikusemesha kwa ndoto, huenda kuna mambo Mungu alisema na wewe katika njozi, akakuonyesha ya kwamba katika familia kuna watu wanafanya uharibifu, akakuonyesha ya kwamba katika nyumba yako kuna roho fulani ya uharibifu, akakuonyesha ya kwamba inatakiwa uingie kwenye maombi, usimame kwenye zamu yako. Ile njozi ukaifanya isiwe wazi mbele za Mungu na mbele zako, ukaificha, ukaifinyanga finyanga, ukaiweka iwe ndogo. Unakuta adui anapata nafasi, na akishapata nafasi adui, unakuta ni uharibifu umeingia, kwa sababu mtu haujasimama kwenye zamu yako. Kitu chochote kile ambacho anakuonyesha Mungu, kiwe kizuri au kibaya, anataka ukiombe. Kitu chochote kile Mungu anachokuonyesha, kiwe kibaya au kizuri, anataka ukiombee. Unaposema nimeota ndoto, nimepata mume mzuri, haina maana ufurahie tu, unahitajika uombe kwa ajili ya kile ambacho Mungu amekuonyesha. Haina maana ukiota ulikuwa unakabwa au unakimbizwa usituke useme hey, aise ndoto leo ilikuwa ni mbaya sana. Mungu ameruhusu kumbukumbu na memory ya kazi. Ndio maana leo anatukumbusha kwa habari ya watu tusimame kwenye zamu zetu. Unapoona mambo yanaharibika usikimbie. Come on. Unapoona mambo yanaharibika usikimbie. Simama kwenye zamu yako. Simama kwenye zamu yako. Simama kwenye zamu yako. Hakika lazima uone Mungu akifanya kitu kikubwa. Katika Biblia kuna mtu mmoja ambaye yeye ilimpa shida jambo moja. Wakati wametoka kwenye nchi ya Sodoma na Gomora, Lutu akiwa na mke wake na ndugu zake, Mungu anawaambia kwamba wasonge mbele, watoke pale. Lakini kuna masharti Mungu aliwapa. Masharti ambayo Mungu aliwapa ya kwamba hata kama kuna uharibifu gani unaotokea, hata kama ni vitu gani ambavyo unaona ni mali zako vinaungua, Mungu alisema msiangalie nyuma. Tafsiri hiyo ni kwamba hata kama mambo yanakuwa magumu kiasi gani katika maisha yako, usigeuke nyuma, songa mbele ukimtizamia Bwana. Alichokikosea mke wa Lutu ni kuwaza kule nyuma kuna watu gani, ni kuwaza mazingira ya nyuma yapoje, ni kuwaza vitu vya nyuma vipoje. Na ikifikia mahali hapo ukaanza kuwaza kwa habari ya tatizo, ukaanza kuwaza kwa habari ya changamoto unazopitia, unazuia ukuu wa Mungu. Unazuia ukuu wa Mungu. Kwa sababu Mungu amesema songa mbele, wewe unaangalia majaribu, unaangalia matatizo, haujasimama kwenye zamu yako. Bwana amekupa zamu ya kwamba hayo unayoyaona sasa hautayaona milele. Simama katika neno la Bwana. Simama katika kile ambacho Bwana amesema na maisha yako. Nami nasema katika jina la Yesu Kristo, ninakataa roho ya wake wakina Lutu hapa, roho za kugeuka geuka nyuma ninazikataa kwa ajili yako, roho za kushangaa Sodoma na Gomora ninazikataa katika maisha yako. Ninasema songa mbele. Watu kugeuka nguzo za chumvi ninakataa mahali hapa kwa jina la Yesu. Manake Bwana akiwa upande wetu hakuna jambo lolote lile ambalo litaweza kumzuia Bwana. Nami nasema simama katika zamu yako kwa jina la Yesu. Ukijua Zamu yako ni nini? Ukasimama kwenye zamu yako, utaona Mungu anavyoangazia mambo makubwa katika maisha yako. Ukijua ya kwamba Bwana amekuitia nini, lazima usimame katika nafasi yako katika jina la Yesu. Kataa kuwa mtu tu ili mradi mtu. Nasema kataa kuwa mtu ili mradi mtu. Unapokuja kanisani, tafuta kitu ambacho kitakuwa ni zamu yako.
Amen.
Hicho kitu ndicho chenye baraka zako. Utatafuta mahali pa kubarikiwa hautapaona, lakini ukisimama kwenye connection lazima uone muujiza wa kimungu. Sikia, katika Biblia ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili mstari wa 4, aliyepata saidie. Wafalme wa Pili, kuna kitu nataka niseme na wewe hapo kitaweza kukusaidia. Anzia mstari wa 4.
Sura ngapi?
Wafalme wa Pili sura ya 4. Yes. Anzia mstari.
Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao,
Kisha uingie ndani ukajifungia mlango wewe na wanao.
ukavimiminie mafuta vyombo vile wewe na vyombo vile vyote navyo vilivyojaa ukavitenge.
Aha.
Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanaye.
Aha.
Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina.
Aha. Ndiye.
Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo.
Yes. Niletee tena chombo.
Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma.
Aha. Mafuta yakakoma. Unaweza usielewe kwa sababu tumeanzia mbele kidogo. Ukianzia mstari wa kwanza, Biblia inasema kulikuwa kuna mwanamke ambaye alikuwa ni mke wa wana wa manabii. Yule mwanamke alikuwa amepitia kwenye changamoto ngumu. Mume wake amekufa. Alipokufa mume wake alimwachia madeni kiasi cha kwamba hawezi kujitetea. Yaani kila anakoenda anadaiwa, kila anakoenda anadaiwa. Watu wakapanga ya kwamba waweze kuchukua mtoto wake. Watu wakapanga ya kwamba kwa sababu huyu mtu amekuwa anadaiwa madeni sugu, itabidi tuende tukamchukue mtoto afanyike dhamana kwa ajili ya deni, afanyike dhamana kwa ajili ya deni. Yule mwanamke mume wake alikuwa ni mnabii, alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Yule mwanamke akaona ya kwamba msaada wake hauwezi kupatikana katika wanadamu. Akaona ya kwamba watu wanamdai, hakuna anayeweza kumsaidia. Kila anakoenda, Bwana, pengine nisaidie 5,000, pengine nisaidie 10,000 niweze nikalipe deni. Anaona hakuna mtu ambaye anamsaidia. Wote wanaona kama hafai. Hata wewe wakati ukiwa kwenye jaribu unaweza ukaona hata wale watu ambao walikuwa ni rafiki zako wakashindwa kukusaidia. Hata mtu ambaye uliona kwamba nikienda lazima anipe 10,000, ukashangaa na kuacha, ili uweze kusimama kwenye zamu yako, ili uweze kusimama mahali ambapo Bwana anataka kupitishe. Wakati wa majaribu, wakati mwingine hata milango waga inasimama, hata milango waga inafungwa, hata milango waga inakataa. Kuna mahali Mungu anataka aonekane, kuna mahali Mungu anataka asimame yeye kama yeye. Yaani ili usiseme ya kwamba aliyenisaidia, yani kama sio fulani basi mimi nisingefika mahali fulani. No, anataka aseme Bwana, oh, kama si Mungu mimi nisingefika hapa, kama si Bwana mimi nisingefika hapa. Mungu waga hahitaji wasaidizi, yeye ndio waga anagusa watu, nenda kafanye jambo fulani. Yeye ndio waga anagusaga watu, nenda kafanye jambo fulani. Wakati mwingine unasema pengine
Niende kwa mama fulani ataweza kunisaidia. Wewe umefahamu mwenyewe, lakini Bwana anaachiaga mwenyewe njia, Bwana anaachiaga mwenyewe nafasi, Bwana anafunguaga mwenyewe. Kuna wakati unaweza ukapandwa ukawa kwenye shida, ukasema ya kwamba hapa nimebaki na Mungu, hapo ndipo ambapo Bwana anapahitaji, ambapo utasema kama si Bwana nisingekuwa mahali hapa, kama si Bwana maisha yangu yangekuwa mambo mabaya. Bwana ndio anatakaga hivyo, anataka akikuinua usimame wewe na Bwana, useme ya kwamba ni Bwana ndiye aliyefanya katika maisha yangu. Hata yule mwanamke watu wakamkataa, wakashindwa kumsaidia, akabaki na mazingira magumu, yeye na mtoto wake. Hata ndugu alimkataa, wakaona kwamba hafai, wakasema tuone. Huenda walisema kwamba alikuwa anajifanya kwamba ana pesa, alikuwa anajifanya kwamba ana maisha mazuri, wakasema tuone maisha yake atakuweje. Lakini Biblia yangu inaniambia yule mwanamke alipoona mambo ni magumu, hakuanza kutafuta wanadamu, akatafuta mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ni nabii wa Bwana. Akaenda mbele zake akamwambia, Baba, mambo ni magumu. Akamwambia, Baba, hali imekuwa ngumu, nifanyeje? Na mimi ni mtendakazi wako, nifanyeje? Bwana, nimekutumikia. Bwana, mume wangu alikuwa mwaminifu mbele zako, kwa nini mambo yamekuwa magumu hivi? Bwana, ninadaiwa. Bwana, mambo ni magumu. Mtumishi wa Bwana alisimama kwenye nafasi yake akamwambia ya kwamba oh, una nini nyumbani kwako? Una nini nyumbani kwako? Huenda hata wewe leo Bwana anakuuliza unahitaji kutendea jambo fulani, una nini? Mwambie Bwana nina imani. Mwambie Bwana nina imani. Imani ndio kijiko chako, imani ndio mikono yako ya kupokea mambo ya kimungu. Imani ndio inayoweza kufanya uweze kupokea baraka. Kama una imani una mikono, kama una imani una kijiko, kama una imani una mahali pa kushukia baraka. Maanake imani ndio inayopokea, imani ndio inayopokea. Yule mwanamke akaulizwa, una nini nyumbani mwako? Akasema, Bwana wangu, sina chochote ila nina chupa tu ya mafuta. Akujuaga kwamba Bwana anapenda kufanya hata kwenye mambo yanaonekana ni madogo madogo. Akujua kwamba Bwana anajitolea na utukufu katika vitu vinavyoonekana dhaifu. Ayayayaya, acha niseme katika udhaifu wako Bwana ajitolea utukufu, katika jaribu lako Bwana ajitolea utukufu, katika shida yako Bwana ajitolea utukufu. Mighty name of Jesus.
Bwana anapenda kujitolea utukufu katika mambo yanaonekana dhaifu. Katika mambo ya ushujaa Mungu waga yupo hapo. Katika mambo yanaonekana ni madogo, katika vitu ambavyo unaona kabisa nimefika mwisho, ndipo Bwana anajitolea kwa utukufu. Yule mwanamke, Biblia yangu inaniambia kwamba baada ya hali kuwa ngumu, alienda kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Akamwambia, mtumishi, mimi nilikuwa mtumishi wa Mungu, mume wangu alikuwa ni sehemu ya nabii, alikuwa ni wana wa manabii, amekufa na watu wanataka wanifanyie vitu vibaya. Mtumishi wa Mungu akamwambia, una nini? Akasema, sina kitu, nina chupa tu ya mafuta. Nina chupa tu ya mafuta iko ndani kwangu. Akujua ya kwamba kupitia chupa ya mafuta Mungu atakafanya kitu. Biblia yangu inaniambia mtumishi wa Mungu akamwambia, nenda nyumbani kwako, nenda kateke vyombo, kaazime vingine kwa majirani, kaazime ndoo na mapipa, kaazime vitu mbalimbali vya kuwekea hivyo vitu. Yule mwanamke angekuwa hajasimama katika zamu yake angepata kwa udogo, lakini kwa sababu alijua kusudi la Mungu akasimama kwenye zamu yake. Bwana Yesu asifiwe. Aliporudi nyumbani akaenda kwa jirani akasema, Bwana niazime ndoo, mimi sitaki kujua unataka ufanyie nini iweje. Akasema, Bwana mimi niazimeni ndoo, niazimeni mapipa, niazimeni vitu mbalimbali. Aliporudi nyumbani, alipochukua neno lile akasimama kwenye zamu yake. Alipofika pale, ndoo akaziweka pale, mapipa akaweka pale, vitu mbalimbali akaviweka pale. Akaanza kuchukua ile chupa yake moja ya mafuta, akaanza kumimina kwenye yale mapipa, kwenye zile ndoo. Jambo
Bwana alilifanya. Mafuta yalikuwa hayaishi kwenye chupa, ila anajaza mapipa na ndoo. Yalikuwa hayaishi kwenye mafuta kwenye chupa, ila anajaza ndoo na mapipa, mpaka ikafika mahali akaanza kuuliza ya kwamba vingine viko wapi? Maanake vilivyopo vyote vimejaa. Na mimi nasema katika jina la Yesu, chukua imani hii, Bwana akajaze maisha yako, Bwana akajaze furaha yako, Bwana akajaze moyo wako. Huenda moyo wako umekosa amani, umejawa na masononeko, umejawa na maumivu. Nasema pokea imani hii kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akajaza maisha yako. Ukisimama kwenye zamu yako, ayayayaya, Bwana atafanyaga mambo makubwa. Kuna wakati akili yako inatakiwa iishie kusema Bwana, wewe mwenyewe ndio usimame, usimsaidie Bwana. Na ndio maana ukisoma katika Biblia kuna mahali fulani, kuna mtu mmoja anaitwa Gideon. Gideon alikuwa katika mazingira magumu. Mungu anamwambia kwamba nenda kabomoe madhabahu ya baba yako, nenda kabomoe madhabahu ya Baali, nenda kabomoe madhabahu ya kwenu. Maanake madhabahu ile inakuzuia kufanikiwa, madhabahu ile inakuzuia kusonga mbele. Gideon alikataa mara ya kwanza, akaona kwamba hawezi, akasema Bwana, mbona mimi kwetu ni wanyonge, Bwana, mbona kwetu sisi ni masikini, Bwana, mbona kwetu sisi ni jamaa ambayo haina mafanikio makubwa. Bwana akasema nenda na neno hili, ninakutuma mimi, nenda kabomoe madhabahu ya baba yako, nenda kabomoe madhabahu ya Baali. Gideoni akatoka wakati wa usiku, akaenda mpaka kwenye madhabahu za kichawi, kwenye madhabahu za baba zao. Ile madhabahu ilikuwa inafanya watu wasisonge mbele na watu wasisimame kwenye zamu zao. Unakuta mtu katika familia, yani yeye anawaza uchawi tu, yeye anawaza uganga uganga tu, yeye anawaza vitu vya ajabu ajabu tu. Ni madhabahu imesimama. Ile madhabahu ndio inafanya kwa memory na kuongoza wale watu. Nasema katika jina la Yesu, inakataa wewe kuunganisha na madhabahu hizo. Kama Gideon alipoenda kwenye madhabahu ile, alipofika kwenye ile madhabahu akaenda kung'oa,
Akaenda kung'oa vitu vyote ambavyo viko mahali pale, akaenda kuving'oa. Alipong'oa, Biblia yangu
inaniambia kwamba baada ya kung'oa ile madhabahu, ya kuiondoa madhabahu ya baba yake, watu wakaanza kufika wakati wa asubuhi, wakasema ni nani ambaye amebomoa madhabahu yetu? Ni nani ambaye amebomoa madhabahu ya Mungu wetu? Aya, wakamfuata baba yake na Gideoni, wakamwambia baba, mbona mtoto wako amebomoa madhabahu ya Mungu wetu? Mbona mtoto wako kabomoa madhabahu ya Mungu wetu? Tunataka tukamfanye jambo ambalo tunalijua sisi. Baba yake na Gideoni, ijapokuwa kumcha Mungu, akasema kwamba Mungu wa kweli anajitetea mwenyewe, huwa hatetewi. Mungu wa kweli anajiteteaga mwenyewe, huwa hatetewi. Kama kweli yule alikuwa ni Mungu, basi ajitetee mwenyewe. Kama kweli yule alikuwa mwenyewe. Nami nasema kwa jina la Yesu, simama kwenye zamu yako. Tunaenda kuangusha madhabahu za mababa zetu, madhabahu za mababu yetu zinaotuzuia kusimama kwenye zamu zetu. Unajua kuna madhabahu ambazo tunatokana nazo kwetu. Zile madhabahu unakuta ni mtu na roho ya kunung'unika kidogo tu, wewe ni kunung'unika, ni kunung'unika, ni kunung'unika, ni kunung'unika. Uwaga inazuiaga baraka za kimungu zisiambatane na wewe. Hiyo madhabahu uwaga inazuiaga mambo ya kimungu yasiambatane na wewe. In Jesus name, ninaamuru katika jina la Yesu, leo uachiliwe, leo uachiliwe. Kama Gideoni aliposimama kwenye zamu yake akavunja madhabahu za wabaya wake. Nasema kwa jina la Yesu, pokea upako wa kwenda kuangusha madhabahu za maneno, madhabahu za wambea, madhabahu za uchawi wa kwenu, madhabahu za watu wanaokuonea wivu, madhabahu za kutokuinuka. Ayayayaya, simama, simama yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Gideoni alisimama kwenye zamu yake.
Amen.
Gideoni alisimama kwenye zamu yake. Aliposimama kwenye zamu yake, aliposikia wito, aliona badiliko. Unajua katika Biblia kuna hali nyingi nyingi tu ambazo zinamzuia mtu kusonga mbele au kutokusimama kwenye zamu yake. Kuna wakati mwingine shetani anatumiaga watu, tena watu wengine ambao pengine ni marafiki Au ni ndugu au ni watu ambao uko nao karibu, ili kukuondoa kwenye zamu yako usisimame katika kitu ambacho Mungu amesema na maisha yako. Kuna wakati mwingine hata mtoto wako anaweza katumiwa na shetani kukufanya usisimame kwenye zamu yako. Kuna wakati mwingine Mungu anasema na wewe uamke usiku uombe. Kuna wakati Mungu anasema na wewe ya kwamba uingie katika maombi fulani, lakini unakuta ukitaka uingie eti kitoto kinauma, eti kitoto ndo kinapiga kelele usiku. Kuna wakati mwingine mke au mume anaweza kukufanya ushindwe kusimama kwenye zamu yako. Na Biblia inasema kwamba inatupasa kutambua hila za shetani. Shetani ni mjanja sana. Ninachokiamini ya kwamba mahali hapa wako malaika ambao wameweka kituo kwa ajili ya kuhudumia watu.
Amen.
Na ninachokiamini ya kwamba katika madhabahu hii huenda kuna maneno ambayo ulitamka au uliomba Mungu akusaidie kitu. Majibu ya hicho kitu ambacho umemuomba Mungu yanategemeana na umemuomba sehemu gani na mahali gani. Kuna wakati eneo fulani linaachiaga wingu la kuomba eneo kitu fulani. Unaweza usinielewe. Kwa mfano, ukiwa nyumbani kwako ukasema uingie kwenye maombi, utaweza kuomba, lakini hautaomba vizuri kwa ujasiri kama vile ambavyo ukiwa kwenye madhabahu ya Bwana. Kwa mfano, kuna mazingira fulani yanaweza kazuia kuzungumza vizuri na Mungu. Hata ardhi hizi simame kwenye nafasi yake. Kuna mtu mmoja alinipigia simu akaniambia, mtumishi, mimi nashangaa sana. Yaani kila nikitaka niombe natoka huko nina nguvu. Nikitoka ofisini nina nguvu. Nasema nikienda nyumbani usiku shetani atanikoma. Nikienda nyumbani aisee nitaenda kupiga na kuharibu. Akifika tu nyumbani pale akiona kitanda, usingizi mzuri unakuja kwake. Kesho anapania hivyo hivyo. Nikamwambia wakati mwingine kinachotakiwa ukisikia hali ya kuchemka mbele za Mungu, simama kwa wakati huo kwenye nafasi yako. Na wacha nikuambie kitu hiki. Iko hivi. Wakati una kiu ya kuomba, ujue mambo ni shwari. Itakusaidia hii. Yaani wakati unasema najisikia kuomba, ujue hapo hakuna shida. Yaani ukiona kwamba leo najisikia upako, najisikia kuomba, ujue hapo wewe huna shida. Lakini siku ambayo unasema yaani nasikia uzito sana, ujue ndo kuna shida. Kwa hiyo wakati unajisikia uhitaji kuomba, ndio wakati ambao unatakiwa uombe. Wakati ambao unaona shwari, wewe omba tu maombi ya kurelax. Wakati mwingine anza kuombea hata watu wengine, maana ujue wakati huo uko salama. Lakini wakati ule ambao unakosa hamu ya maombi, ndio wakati ambao inatakiwa uombe. Sasa cha ajabu, mara nyingi wakati ukiwa kwenye tatizo huwezaji kuomba maombi mazuri. Utaomba manunguniko au utaomba vile ambavyo unavyotaka, si mapenzi ya Mungu yatimizwe kwako. Sasa utafanyeje ili uweze kusimama kwenye zamu zote mbili? Lazima ujue hila za adui anatumia njia gani. Usipojua hila za adui, utashangaa adui unaye nyumbani kwako au ndani mwako. Na adui wa mtu huwaga hatoki mbali, ni wa karibu yake. Waliokuwa wanafanya Yusufu ndoto yake sitimie walikuwa si watu wa nje, walikuwa ni ndugu zake.
Amen.
Walikuwa ni ndugu zake ndio ambao walikuwa wanazuia kusudi la Mungu lisitimie kwa Yusufu. Kwa hiyo katika mazingira yote unahitaji kutambua hila za adui. Unahitaji kutambua hila za adui.
Kuna wakati mwingine shetani huwaga anatumiaga hata ndugu ili kukuzuia kukutana na muujiza wako. Utashangaa siku ya Jumapili kaja ndugu wa muhimu sana, na pengine siku hiyo ndio ilikuwa ni siku ya majibu yako, na pengine siku hiyo ndio ilikuwa ni siku Mungu anataka aseme na maisha yako, au kama unafanya biashara ndio ukakuta wateja ni wengi sana. Nimekwambia wakati unaona ni shwari, ndipo ambapo uharibifu unakuwa haupo, lakini wakati ambapo unaona mambo ni magumu, ndipo uharibifu unakuwepo. Lakini cha ajabu, mambo yakiwa magumu ndio waga anahitaji sana uombe, lakini kipindi mambo yakiwa magumu unaweza usikose pointi ya kuomba. Utawezeje kusimama kwenye zamu zote mbili? Unahitaji Roho Mtakatifu. Unahitaji Roho Mtakatifu. Watu wengi maombi yetu au zamu zetu hazijasimamiwa na Roho. Yaani siku nasema siendi kanisani, hakuna kitu kinachokuhukumu ndani. Usikii hukumu ndani, ujue Roho Mtakatifu huna. Na kama huna Roho Mtakatifu, maana yake connection yako hujasimama kwenye zamu yako. Kwa hiyo tunamhitaji sana Roho Mtakatifu. Kuna wakati mtu anaweza akajipanga, yani akataka tu ajue kitabia chako cha zamani. Unapomwambia kwamba bwana, mimi nimeokoka, mtu amini, anaweza kaja akakuchokoza, yani akapandisha hasira zako ili mradi utamke neno baya, yani akaja kukuharibia haribia ili mradi akuharibie siku. Nasema kwa jina la Yesu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Njia zote anazozitumia tunakwenda kuzitambua kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kila njia atakayoitumia kwa jina la Yesu Kristo tunakwenda kuitambua katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wakati mwingine anaweza akatumia hata njia ya pesa, akafanya pesa isiwepo ili umkatae Yesu. Nasema simama mwanangu kwenye zamu yako. Ayayayaya, simama mwanangu kwenye zamu yako. Acha nikwambie, unachomwomba Bwana, Bwana anakusikia. Anachokihitaji aone, je, kweli umesimama kwenye zamu yako?
Yes.
Amen.
Simama kwenye zamu yako. Huenda una huduma kubwa, huenda Bwana amesema na wewe, huenda huduma yako ni kubwa kweli kweli, lakini shetani anakuchelewesha. Ninaomba nifungue kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 3 na ule mstari wa 4, haraka haraka, alafu tutafungua kitabu cha Luka 17 mstari wa pili, wa kwanza na wa pili. Tumalizie tuingie kwenye maombi. Rabo soto raba baba shete. Wakati mwingine shetani waga anaweza kukutafutia hata mazingira, ukakuta mtu anakupandisha hasira ili mradi utamke neno baya utoke kwenye anga. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, utasimama kwenye zamu yako, utasimama kwenye zamu yako. Nasema ufahamu, kama ulikuwa umefungwa ukashindwa kusimama kwenye zamu yako, ukashangaa kwamba upati mume, mchumba ukipata mnakaa kidogo mnafarakana, mume wako hataki kutulia nyumbani, hataki kubadilika, hataki kuwa hivi kama vile ambavyo unatamani. Hata nikwambie usikate tamaa, simama kwenye nafasi yako. Bwana anasikia, Bwana anakuona, Bwana anakutazama. Ukisimama kwenye nafasi yako, hakuna chochote kile ambacho kitakuja cha uharibifu Bwana sikuonyeshe. Hata kama kuna jambo gani litakuja likitaka lifanye uharibifu katika familia, Bwana atakuonyesha. Maana najua huyu nikimuonyeshaga huwaga anaingiaga katika utekelezaji, lakini kama usimame kwenye zamu yako, Bwana ataondoa, ataenda kumuonyesha mtu mwingine. Nasema kwa jina la Yesu, wote tuliopo kwenye hema la neno kwa maombi, nafungua ufahamu wenu. Bwana awatie nguvu, msimame katika zamu zenu, msimame katika zamu zenu kwa
Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Aliyepata some.
Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 3 na wa 4, na kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa kwanza na wa pili.
Nitasoma Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mstari wa 3.
Amen.
Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo
Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo
tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya.
Aha. Aha. Yes. Yes.
Na tumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Kristo.
Na tumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Kristo.
Si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho, kwa maana andiko huua, bali Roho huhuisha.
Glory, glory, powerful. Yes.
Bali Roho huisha. Huwezi ukasema kwamba unatosha mwenyewe, huwezi ukasema kwamba utaweza kufanya mwenyewe au kufaulu mwenyewe, huwezi kwamba kusema utachagua mwenyewe. Hata nikwambia kwamba unaweza kwa sababu unaye Kristo, unaweza kwa sababu Bwana yuko upande wako. Huwezi ukasema kwamba unatosha mwenyewe. Tunatosha kwa sababu tunaye Kristo. Yeye ndiye mtoshelevu wetu. Nami nakutangazia katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Bwana akupe nguvu ya kutosha hata kwa mume wako. Wakati mume wako anasema akafanya unatosha, wakati nyumba yako au pesa zako zinafanya kwamba hazitoshi, nasema Bwana akazifanya zitoshe katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Unajua tulio ndani ya Kristo tunavivika tosheleza vitu vyetu. Wakati mwingine asante. Kwa sababu gani? Walio nje hawawezi kushukuru kwa sababu unaona hakitoshi, lakini wewe uliye ndani ya Kristo unatakiwa ushukuru, maanake Bwana huwaga anatosheleza. Unaweza kuona wakati mwingine unaona hauna pesa, unaona mazingira magumu, unasema leo nitakula nini, leo itakuweje? Lakini ukimwambia Bwana, wewe simama mwenyewe, Baba huwaga anajitoshelezaga mwenyewe, huwaga anafunguaga njia mwenyewe, huwaga anafunguaga njia mwenyewe. Nami nasema kwa jina la Yesu, Bwana akakutosheleze mahali ambapo hautoshi. Bwana akakutosheleze mahali ambapo hautoshi. Kama kuna watu wanaona kwamba hufai, hautoshi kuwa mke, kama wanasema Bwana akutosheleze ufai kuwa mke. Kama kuna watu wanasema hautoshi kufanya biashara hii, nasema Bwana akutosheleze ufai katika eneo hilo. Huenda kuna watu wanasema ya kwamba hatustahili kuwa mahali hapa, nasema Bwana anatutosheleza. Nasema ibada leo Bwana akutosheleze, Bwana akutosheleze kupitia Roho wake. Na ndio maana ametuambia kwamba sisi ni wajumbe wa Kristo, nami nakutangazia mjumbe wa Kristo ni mtu ambaye wakili wa habari na siri za Kristo. Siri za Kristo, wakati mambo yanakuwa magumu, wewe unaona ushindi. Siri za Kristo, wakati wanadamu wanaona hivi, wewe unaona hivi. Nasema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninatangaza ushindi katika maisha yako. Simama kwenye zamu yako, ona utukufu wa Mungu, ona anga la Mungu, ona kusudi la Mungu, ona baraka za Mungu, ona neema ya Mungu ukiwa upande wako, maana wewe ni barua, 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 barua. Watu wengi wanakusoma, watu wengi wanakutizama, watu wengi wanaangalia wokovu wako, wengine wanatamani ujikwae ili waweze kucheka, wengine wanatamani ujikwae ili waweze kutangaza, ili waandike mabango. Bwana ishivyo, hakuna kicheko cha adui kitakachofaulu katika maisha yako. Hakuna kicheko cha adui kitakachofaulu katika maisha yako. Tunatangaza na tunawatangazia ya kwamba tulio ndani ya Kristo, Bwana huwaga anatutosheleza, Bwana huwaga anatupa kutosha hata mahali ambapo hatutoshi. Huenda hata nyumba uliokuwa nayo hakustahili kuwa nayo, lakini Bwana akakutosheleza, Bwana akakutosheleza. Nami nasema kama umepimwa umeonekana umepungua, ayayayaya, ninatangaza ukatosheleze na Kristo. Kristo akikutosheleza hakuna mwanadamu atayeona una mapungufu. Kristo akikutosheleza huwaga anafumbaga macho kawaida, anafunguaga macho rohoni. Nami nasema kwa jina la Yesu, simama kwenye zamu yako, simama kwenye zamu yako, ona kile ambacho Bwana aliahidi kwa habari ya maisha yako. Usione vile ambavyo watu wanasema kwa habari ya maisha yako. Tunalo neno moja tu alilotuachia Bwana ya kwamba tupendane na tusiogope. Nami nasema kwa jina la Yesu, upitapo katika uvuli wa mauti hautaangamia, maanake Bwana yuko upande wako. Nasema pokea Bwana
Kinachofuata.
Luka 17 mstari wa kwanza unasema, akawaambia wanafunzi wake, mawazo hayana budi kuja.
No. Sio mawazo, soma tena.
Makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Namba 2, ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusaga lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini kuliko kumkosesha mmoja wapo wa wadogo hawa.
Haleluya.
Amen.
Makwazo hayana budi kuja, lakini ana ole yule ambaye anakufanya unakwazika. Ana ole yule ambaye anakufanya unaondoka kwenye network ya kimungu. Makwazo hayana budi kuja, lakini ana ole yule asababisha. Ana ole yule asababishaye. Huenda kwamba ulikuwa katika maombi, alafu katika amekuja anajua kabisa wewe ni mtumishi wa Mungu, alafu anakuja kukutengenezea kikwazo ili mradi tu utoke kwenye uwepo. Ana ole kwa jina la Yesu. Kama kuna hali yoyote ile ambayo uliweka nadhiri wewe na Mungu, ushindwe kufikia nadhiri yako, ana ole yule mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ana ole mtu yule asababishaye makwazo kwako. Ana ole mtu yule ambaye anachelewesha hatima yako. Huenda kuna hali ambayo adui anachelewesha kwako ili ushindwe kusimama kwenye zamu yako. Biblia yangu inaniambia kwamba yule mtu ana ole. Nasi tunatangaza ole kwa adui zetu wote, na tunatangaza ole kwa magonjwa yetu. Huenda magonjwa yanakuja kukuzuia kuwa karibu na Mungu. Aya, leo tunasema ole ewe magonjwa ambayo unanizuia kumtafuta Bwana. Ole wewe masikini ambao unafanya nishindwe kuwa karibu na Mungu. Aya, tunatangaza ole kwa adui zetu kwa jina la Yesu.
Amen.
Makwazo hayana budi kuja, lakini ana ole yule ambaye atakuja kupitia yeye. Adui anapenda kuzuia ushindwe kusimama katika zamu yako. Nasema kwa jina la Yesu, pokea nguvu mpya ya kusimama kwenye zamu yako.
Amen.
Ukasimame kwenye ndoa yako.
Amen.
Ukasimame kwenye biashara yako.
Amen.
Ukasimame kwenye huduma yako.
Amen.
Ukasimame kwenye kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Huenda mtu hapa ni mwimbaji au ni mwombaji au ni mhubiri au na kitu chochote kile cha kimungu, lakini karama yako unashindwa kuitumia.
Amen.
Biblia yangu inaniambia kwamba unajichelewesha kwenye baraka zako. Maanake wakati mwingine kile kinavyotumika ndipo ambapo baraka huwaga zinakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Yesu ameanza kutumika ndipo ambapo aliona mambo mengi yanafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Anatumika ndipo baraka huwaga zinaanzaga kuja kwa maisha yake. Usiseme kwamba mimi nataka nitumike kama namna fulani tu. Hata katika kitu kidogo, hata katika kitu kidogo Mungu anaweza kukuinua.
Amen.
Simama, ombea hata watumishi wa Mungu. Simama, ombea hata mazingira. Omba, we simama. Mungu akikuonesha kitu, mwambie Mungu, nitasimama nacho mpaka majibu yapatikane.
Amen.
Nitasimama nacho mpaka nione majibu yamepatikana kwa maisha yako. Nami nasema kwa jina la Yesu Kristo, Bwana akupe nguvu mpya.
Amen.
Bwana akupe nafasi mpya.
Amen.
Bwana akupe upako mpya.
Amen.
Bwana akupe neema mpya.
Amen.
Leo tutaenda kusimama katika zamu zetu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Na Bwana Yesu anaenda kututosheleza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Kama kuna kitu ambacho kilikuwa kinazuia ushindwe kutoshelezeka, unashindwa kutoshelezeka wakati Kristo amesema yeye ndio mtoshelevu wetu. Nasema hilo pando leo tunaenda kuling'oa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amen.
Kama kuna kitu chochote kile ambacho kinazuia unashindwa kutoshelezeka, unashindwa kutosha mahali, rabo soto, yaani hata kama ni kiatu kikubwa, Yesu akiingia huwaga anaendaga kufiti zile sehemu ambazo hazijafiti, kwa sababu Kristo ni pendo. Yesu ni nini? Ni pendo. Maana ya upendo huwaga unatoshaga, huwaga hauhesabu makosa, huhesabu wingi wa makosa. Kwa Kristo kama ni upendo huwaga unatoshaga mahali pote. Kristo kama ni upendo huwaga anakufanya ufiti mahali pote, kwa sababu yeye ni pendo. Wewe biashara yako unaona haitoshi, Bwana Yesu anaweza kafanya njia ikatosha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Huenda unaona una mapango mengi, una malengo mengi, lakini unaona kwamba pesa nilizonazo hazitoshi kujenga nyumba. Nasema Bwana kwa jina
La Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Nasema kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akatosheleze katika haja ya moyo wako. Wewe unatamani Mungu akupe jambo fulani, alafu hilo jambo linachelewa, alitimii. Nasema simama kwenye zamu yako, tambua Bwana anaweza kutosheleza mahali hapo. Tambua kwamba Bwana anaweza kutosheleza mahali hapo, kama aliweza kutosheleza kwa yule mwanamke ambaye alikuwa ni mke wa wana wa manabii. Yule mwanamke alishangaa chupa ndogo ya mafuta kama hii ikajaza matanki na mapipa, alafu yenyewe haijaisha. Ni Bwana huwaga anatosheleza, ni Bwana ambaye huwaga anamimina, unakuta hii na mafuta alafu mle mnajaa, kwa sababu yeye ni pendo. Nami nasema kwa jina la Yesu Kristo, hata katika biashara yako ukaende kufanikiwa, manake yeye ndiye ambaye anatosheleza. Come on.
Amen.
Mungu ni pendo. Mungu ni pendo, anatupenda. Mungu ni pendo, anatupenda. Mungu ni pendo, anatuachia mema. Mungu ni pendo, muda wote yuko pamoja na sisi. Ninaomba usimame. Mungu ni pendo, apenda watu.
Apenda watu, Mungu ni pendo, apenda.
Mungu ni pendo, usikilizeni furaha yangu.
Sikilize furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu.
Mungu ni pendo, apenda watu. Oh, haleluya.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Oho, apenda watu. Oho.
Mungu ni pendo, anipenda.
Kweli kweli, mtu anayependwa unaimba kiudhaifu namna hiyo. Biblia inaniambia kwamba moyo uliochangamka ni dawa. Biblia inaniambia kwamba ngome ya Yeriko iliangushwa kwa sifa. Katika kitabu cha Zaburi inaongelea kuhusu ukubwa wa sifa, vile ambavyo zina nguvu. Ninaomba tuimbe kama wanajeshi wa Bwana. Haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Mungu ni pendo, hapenda watu.
Apenda watu, Mungu ni pendo, anipenda.
Oho. Takuwa nimekosea kuanzisha. Anayejua ni hivyo hivyo. Mbona hatuwezi kuitikia? Sauti hakuna. Mungu ni pendo, apenda watu.
Apenda watu, Mungu ni pendo, anipenda.
Oh. Oh, sikilizeni furaha yangu.
Sikilize furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu.
Mungu ni pendo, apenda watu. Oh, haleluya.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Oh, sikilizeni furaha yangu.
Sikilize furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu.
Mungu ni pendo.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilize furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Haleluya, haleluya. Ongeza makofi kwa Yesu, ongeza vigelegele kwa Yesu, ongeza tena shangwe.
Amen.
Yeye ni pendo, anatupenda.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Ninasikia tuingie kwenye maombi sasa. Nasikia tuingie kwenye maombi sasa. Kabla kuingia kwenye maombi ya kufunguliwa, nataka uombe. Nataka uombe Mungu akupe nguvu ya kusimama kwenye nafasi yako. Kila kinachozuia kusimama kwenye nafasi yako, nenda kakipige. Kila kinachokuzuia kusimama kwenye zamu yako, nenda kakikatae. Huenda pengine Mungu alikupa nafasi, ungekuwa ni mtu mkubwa saa hii, ungekuwa na nafasi kubwa, au ungekuwa katika kazi fulani, lakini shetani amefanya uharibifu, umeshindwa kusimama kwenye zamu yako. Wewe unanitizama kupitia Facebook Live, kuna mahali shetani amekufungia, unashindwa kusimama kwenye kazi yako, kwenye zamu yako, kwenye utendaji wako wa kazi. Nasema Bwana akupe nguvu, nenda
Kaombe mwenyewe kwa kinywa chako, mwambie Bwana kutie nguvu uweze kusimama kwenye nafasi yako, kwenye zamu yako. Kama ni uombaji wako adui alitaka uibe, kama ni uimbaji wako adui anataka uibe, kama ni utumishi wako adui anataka uibe, kama ni utoaji wako adui anataka uibe. Amekuletea umaskini ili ushindwe kutoa. Watu wengine wana huduma, huenda mwingine anapenda tu kuwahi mahali hapa kuja kufanya usafi, lakini shetani anamtengenezea mazingira kuwa magumu ya kuwahi kutoka nyumbani kuja hapa. Nenda kafunge, mwambie Bwana, leo nataka nisimame katika zamu yangu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nenda kaombe, nenda kaombe. Rabubu soto rama mama sata raba baba sata repe ya masata. Nataka watu wanaoweza kuomba. Bwana, tunasema asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ndipo wakati huu Bwana tuko mbele zako, tunatambua kwamba tuwezi bila wewe. Wewe ndiye mtoshelevu wetu, wewe ndiye unayetupa kutosha. Nami kama mtumishi wako ninaomba kwa ajili ya kanisa lako Baba, naomba utusaidie mahali ambapo hatujasimama katika nafasi zetu. Adui shetani kapata nafasi, ameharibu watoto wetu, ameharibu huduma zetu, ameharibu wake zetu, ameharibu waume zetu, ameharibu maisha yetu. Nasema kwa jina la Yesu, leo tunaenda kusimama zamu zetu. Baba, ninaomba rehema kwa ajili ya kila mmoja mahali hapa. Huenda kuna mahali ambapo nitakiwa asimame, lakini shetani kamchelewesha, lakini shetani azuia ashindwe kusimama mahali pake. Leo ninaharibu kila madhabahu, leo ninaharibu kila uchawi, leo ninaharibu kila uganga, leo ninaharibu kila giza ambalo linazuia kusimama watu katika kila roho ya adui shetani, kama ni madhabahu ya baba zetu, kama ni madhabahu ya bahari ambayo inazuia kusimama. Come on, inaachia moto, inaachia moto, inaachia moto, inaachia moto, inaachia moto. Kila kinachokuzuia kinakupa uzito wa kuomba, kinakupa uzito wa kuomba. Kataa, kataa, kemea, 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 kataa uzito wote, vua, vua, vua kila vazi la uzito linazuia huduma yako, linazuia uombaji wako, linazuia Ukristo wako, linazuia imani yako. Haya kataa, haya kataa, haya haribu kila mipango ya adui, kataa uzito wote. Huyu ni shetani anayekupa uzito. Simama kwenye zamu yako, simama, simama, omba, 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 omba. Mwambie Bwana asikupite. I command fire, mighty name of Jesus. I command fire, mighty name of Jesus. Kama kuna mahali umefungiwa, ninakufungua. Kama ni kaburi walichimba kwa ajili yako, leo ninalichomoa, leo ninakuokoa. Simama, simama katika huduma yako, katika maombi yako, simama, simama. Huenda ni mwombaji, huenda ni mwimbaji, huenda ni mhubiri, huenda ni nabii, huenda ni mtume, huenda ni mchungaji, huenda ni mwalimu. Mighty name of Jesus, ninaita damu yako. Simama, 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 piga kila kazi za giza, piga kila kazi za adui, piga kila mishale ya kipepo, mishale ya kiganga, mishale ya uchawi, mishale, mishale, haribu, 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 haribu. Simama kwenye zamu yako, bomoa, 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 bomoa kila madhabahu za kichawi, za kiganga, za ushirikina, haribu, haribu. Simama kwenye zamu yako, kila maneno ambayo yaliandaliwa ili ya kukatisha tamaa, ili ya kukatisha tamaa, leo kataa, leo kataa, leo kataa, leo kataa. Huenda unahitaji kuolewa, lakini kuna mtu anazuia kuolewa. Huenda kuna mtu anazuia usiolewe. Kama ni madhabahu, kama ni mambo ya kwenu, leo haribu, pangua, pangua kinachoharibu ndoa yako, kinachoharibu ndoa yako. Huenda ni magonjwa yamekufunga hapo ulipo, huenda ni magonjwa yamekufunga hapo ulipo. Leo chomoa ndoa, kila magonjwa, kila magonjwa ya kurithi, ya kutupiwa, leo tunapiga, leo tunapiga kila kinachozuia Roho Mtakatifu asikuhudumie, asikuhudumie. Ninavunja, toka, toka, toka! Ewe giza unayemzuia Roho Mtakatifu, ewe giza unayemzuia Roho Mtakatifu, achia, achia, achia nafasi ya Roho, achia nafasi ya Roho, achia nafasi ya Roho, achia, mighty name of Jesus, achia, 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 achia. Leo piga, haribu madhabahu, haribu kila uchawi, haribu kila uganga, haribu, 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 haribu. Omba mama, omba mama, piga, piga baba, piga, piga baba, haribu, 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 haribu kila kinachokuchelewesha, kinachozuia
Zamu yako, kinachozuia huduma yako. Wewe ni mwombaji, shetani anakuzuia, anakuweka uzito. Wakati wa usiku unatamani uamke uombe, unatamani hujawahi nena, jiachilie, jiachilie. Kama hujawahi nena, hata sasa kuomba, hata sasa kuomba, achilia mawazo yako, achilia akili yako. Uko upako unatembea, uko upako unatembea. Saa hii, saa hii, saa hii, saa hii. Kama kuna mahali unasikia panauma, weka mkono hapo. Kama kuna mahali unasikia pana uvimbe, weka mkono wako. Uko upako unatembea saa hii. Ninaona fire, ninaona moto, ninaona moto. Hiyo madhabahu ya kichawi ninaibomoa, madhabahu za majini ninazibomoa. Hayo majini yanatoka katika matumbo yenu, yanatoka katika sura zenu. Huenda umezeeshwa, huenda unacheleweshwa katika biashara yako, katika kazi yako, katika mambo yako, katika elimu yako. Oh my God, my dear fire, ninaachia moto, ninaachia moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunapiga piga haya yaachilia. Roho Mtakatifu, ninashuka, ninanyenyekea, ninapondeka. Baba, ninakuomba kwa ajili ya madhabahu hii. Baba, ninakuomba kwa ajili ya watu hawa. Baba, ninakuomba kwa ajili ya kanisa hili. Haya, omba, omba, haya, omba, omba, kila kinachozuia kusimama kwenye zamu yako leo, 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 tunakataa, kataa, kataa. Kama kuna namna yoyote walienda kwa waganga ili kufunga maisha yako, walienda kwa wachawi ili kufunga maisha yako, walienda kuchukua dawa haya mkoa wa Tanga, kama ni mkoa wa Kigoma, wengine wakaenda mpaka Kigoma, wengine wakaenda mpaka Zambia ili wafunge maisha yako. Ninasema kwa jina la Yesu, ninakufungua, ninatuma moto hapo ulipo. Kila kinachozuia huduma yako leo tunakataa, leo tunakataa. Kama kuna pingu zimefunga miguu yako, I command fire, I command fire. Kila ulichomezeshwa ninakitapisha, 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 ninakitapisha walichoweka kwenye tumbo lako, walichokulisha wakati wa usiku, wakakupa nyama ili uweze kutafuna wakati wa usiku. Unaota ndoto mbaya, leo ninazipiga hizo ndoto, ziachie, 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 ziachie. Mizimu ya mababu yenu, mizimu ya kwenu inakufuatilia, inakuita parapa, parapa, ninashusha moto, nina by fire, by fire, by fire. Moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea. Haya, kinashuka kila ulichokuvalisha kinakwenda kushuka, kila vazi ulilovalishwa linakwenda kuvuka. Wamefunga miguu yako, wamekuchafua, unaota miguu yako imechafuliwa, unaota umeibiwa viatu. Leo nasema kwa jina la Yesu, tunasimama kwenye zamu zetu, tunasimama kwenye zamu zetu. Unaota unakimbizwa, unaota unafukiwa, unaota ndoto za ajabu ajabu. Bwana amekuonyesha leo, anataka usimame, nami nakusimamisha. Ayayayaya, kila mzizi, kila mfupa, fire, fire, ninaita moto, natia moto, natia moto, iko moto inatembea hapo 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 hapo, hiyo inakamata, hiyo inakamata. Ayayaya, katika kinywa, katika kifua kuna kitu kimekufunga, unaona kizunguzungu, unaona kupoteza fahamu, unaona kumbukumbu zinapotea. Nasema hapo hapo, ninapiga, ninapiga, ninaona, ninaona, ninapiga, ninapiga. Haya, achia, haya, achia, haya, achia, haya, achia, kila aliyokumezesha roho za majini. Fire, I command fire, huko huko ninatuma moto katika vyumba vyenu, ninatuma moto katika vyumba vyenu, huko unakonisikia. Haya moto, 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 moto kwa jina la Yesu, ninachia moto, ninachia moto kwa jina la Yesu. Omba, omba kwa jina la Yesu.
Yamashata Zikarapas Zikaramamamos Zikeremesete Zikaramamamasa kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Unayesikia maombi, naomba usogee mbele.
Kila moja moja yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Unayesikia kuombewa Sogea mbele. Sogea mbele. Jesus. Jesus. Jina la Yesu. Naomba binti huyu. Sogea kidogo hivi. Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa mamlaka niliyopewa kama mtumishi wa Mungu, hizo roho za majini nazichomoa ndani yako. Kwa mamlaka niliyopewa kama mtumishi wa Mungu, hayo majini yaliyokufunga, yaliyokamata hilo tumbo, haya kuachie, yakuachie sahihi, yakuachie sahihi, yakuachie, yakuachie. Haya, moto kuanzia miguuni unatembea mpaka tumboni, kifuani, kichwani, kwenye macho, kwenye ulimi, kwenye masikio. Hawezi kujizuia. Moto kwenye tumbo, kwenye kitovu. Moto, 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 moto. Utavumilia moto, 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 moto kwa damu ya Yesu. Power, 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 power. I command fire, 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 fire.
Za majini
Jesus, power in the name of Jesus.
Ninapiga katika Ninaachilia moto,
Power in the name of Jesus. Toka, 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 toka,
moto katika jina la Yesu, moto katika jina la Yesu, moto katika jina la Yesu. Mwachie katika jina la Yesu, mwachie kwa jina la Yesu, mwachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Funguliwa, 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 funguliwa. Ewe madhabahu za giza, piga kelele, toka!
Naachilia moto, naachilia moto,
Piga kelele, toka! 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 Piga kelele, toka!
Saidia.
Moto, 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 moto. Power by the name of Jesus. Toka chia, toka chia, toka chia. Haya, haya, huko umefungiwa, hilo jini, hilo pepo, huo uchawi uliokufunga katika kibuyu, katika chupa, katika anga la kipepo. Fire, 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 fire. Power, by the name of Jesus. Power, by the name of Jesus. Power, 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 power. Kila uvimbe la uchafu uliokufunga, I command fire, power, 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 moto, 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 moto.
Naachilia moto, moto katika jina la Yesu.
Toka chia.
Ninawasha moto, ninawasha moto, tumbo, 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 tumbo.
Toka chia. Toka chia. Toka chia. Yes. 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 Yes.
Maagano ya kila namna yaliyofanywa kwenye hili tumbo.
Yes. Yes. Yes.
Ninawasha moto katika jina la Yesu.
Yes. Yes, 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 yes. Kila ulicholishwa tunakitapisha na kichomoa, na kitapisha, na kitapisha. Panda, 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 panda. Kila ulicholishwa, kila Ulicholishwa huko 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 huko, roho za maagano, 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 hicho ulicholishwa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Endelea kuomba naye, endelea kuomba naye, endelea kuomba naye, hicho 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 kinatoka. Rapo soto reperia masata raba baba baba, sogea kidogo hivi, sogea kidogo namna hii, repeseteria shaparabasata koria mama masata kora baba shanta rabobo soto rabobo shata raba mama mama sha raba baba basata, kwa jina la Yesu. Madhabahu ya kipepo haya, mwachie mwanamke huyo, haya achia mwanamke huyo, haya achia mwanamke huyo, haya achia mwanamke huyo. Roho za giza, roho za giza, roho za giza zilizozuia kusimama kwenye nafasi yako, I command fire, I command fire, I command fire, moto kwa jina la Yesu. Kila kilichokufunga katika ulimwengu wa roho, kila kilichokufunga katika ulimwengu wa roho, haya kiachie, haya kiachie, haya kiachie, haya kiachie, haya kiachie, haya kiachie, haya kiachie. Roho za kichawi, roho za kiganga, roho za majini, hizo zinapanda. Haya panda, panda, haya panda, panda, haya chomoka. Ninasema na nyie mnaokuja wakati wa usiku, mnafanya naye maagano, mnazuia maisha yake, mnazuia maisha yake. Haya ninawaona, haya ninawaona. I command fire, I command fire. Panda njia, panda njia, panda njia, una mamlaka. Fire, fire, fire. Hilo jeneza mliloliandaa kwake, nasema kwa jina la Yesu, jeneza la mateso haya toka. Power, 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 power. Mighty name. Hapo ulipofungiwa katika choo cha nyumbani kwako, umefungiwa katika choo cha nyumbani kwako, huko alikofunga nafsi yako, huko alikofunga ndoa yako, huko alikofunga maisha yako, uchafu wa chooni wamekufungia huko. Nasema kwa jina la Yesu, ninakutapisha, ninakutapisha, ninakutapisha hizo ishara katika vidole, hizo ishara katika mikono zinafunga maisha yako, zinafunga uchumi wako, zinafunga nafasi yako. Haya fire, haya fire, I command fire, mighty name of Jesus. Haya, achia, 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 kuanzia miguuni, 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 miguu yako wamekamata hatua zako, unapiga hatua fupi tu, unapiga hatua fupi tu, wamekamata hatua zako, miguu yako wamechukua unyayo wako, wamechukua unyayo wako, hatua zako, hatua, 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 hatua. Naomba mtu asimame vizuri, naomba mtu asimame vizuri. Wamekamata hatua katika unyayo chini ya miguu yako, wamekamata, wamekamata. Na achia moto kwa jina Yesu, roho ya ganzi, miguu kuwaka moto. Wamekamata hatua zako, wamekamata hatua zako, hatua za kimaisha, hatua za kindoa, hatua za hatima ya maisha yako. Power, mighty name of Jesus. I command power, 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 power kwa jina la Yesu. Haya, achia, achia hatima yake, achia miguu yake, huu unyayo, huu unyayo, huu udongo wa miguu yako waliochukua, waliochukua. Haya moto, haya moto, haya moto, achia pukutisha, achia pukutisha, achia pukutisha, achia pukutisha, moto hiyo, power, fire, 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 power in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo hatua zako, unyayo wako ulioibiwa, hatua zako zilizoibiwa, inua mikono vizuri.
Natangaza huru, natangaza huru kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ni moto, ni moto katika jina la Yesu.
Hatua zako zilizoibiwa, hatua zako zilizoibiwa, hatua zako, hatua zako, hatua zako zilizoibiwa, hatua, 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 una hatua, umeiba hatua zako, hatua zako zilizoibiwa, hatua, hatua zako zilizoibiwa, hatua, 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 hatua. Una kitu kikubwa, una karama kubwa, una nafasi kubwa. Hatua zako, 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 hatua, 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 hatua. Ninaziita hatua zako hizo, hizo hatua zako zilizoibiwa, hatua, power by the name of Jesus. Hatua, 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 hatua.
Katika ulimwengu wa roho, hatua zako naziita, ninaziita hatua zako, ninaziita hatua zako, ninaita hatua zako, hatua, hatua, hatua. Haya, hiyo miguu, haya, hiyo miguu, hatua, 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 hatua. Haya, moto mpaka kwenye visigino, moto mpaka kwenye vidole, moto, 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 moto. Ah, fire, power, in the name of Jesus. Hatua zako, njoo, njoo, hatua zako, hatua zako, hatua zako, hatua, hatua zako, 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 hatua, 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 hizo zirudi, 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 zirudi kwa jina la Yesu. Hatua zako zirudi, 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 hatua zako zirudi. Ninaita hatua zako, hatua zako, ninaziita hatua zako, hatua zako, ninaziita hatua zako. Njoo, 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 njoo. Haya, toka kwa chooni, toka kwa chooni, toka kwa chooni. Huo uchafu walioupaka kwa maisha yako, kwa mikono yako, kwa tumbo lako, kwa mwili wako, kwa mgongo wako. Haya, haya, chomoka. Roho za ufafa, roho za ufafa, kifafa cha mahusiano, kifafa cha mahusiano, hicho nakichomoa, hicho nakichomoa, hicho kifafa cha mahusiano, kifafa cha mahusiano. Piga kelele toka, piga kelele toka, kifafa cha mahusiano, kifafa cha mahusiano. Haya toka, haya toka, haya toka, kifafa cha mahusiano.
Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu wa Nazareth.
Roho ya kifafa, kifafa, kifafa. Haya, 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 ah.
Tunaondoa, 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 tunaondoa na kuteketeza na kuharibu na kubomoa na kubomoa na kuondoa.
Haya, haya, toka, hicho kifafa kilichokufunga, kifafa, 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 kifafa cha mahusiano, cha mahusiano, cha mahusiano, cha mahusiano. Haya, power, oh fire, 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 oh fire.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,